Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Wasaa mwingine au wakati mwingine tena hapa tunakutana kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuhusu masuala mazima ya kimichezo na burudani, habari ambazo zinaendelea kujiri katika soka la Tanzania, na kubwa zaidi ni kuhusu masuala mazima ya kiusajili. Ni kwamba Ally Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ameingilia kati swala zima la Pacome Zouzoua kutokana na taarifa ambazo zinazidi kutrendi na kusheni kwenye mitandao ya kijamii juu ya kuhusishwa na klabu ya Simba Sport Club, ambapo kama tunavyojua kwamba Pacome Zouzoua mkataba wake unamalizika punde tu na Young Africans wanapambana kwelikweli kuhakikisha mchezaji huyo anasaini mkataba mwingine wa miaka 2 ili aweze kusalia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Simba inapambana kwelikweli kuhakikisha inapata saini ya mchezaji huyo Pacome Zouzoua, lakini Young Africans wamepigilia kigingi kwelikweli kuhakikisha mchezaji huyo anaendelea kusalia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hizo ndizo habari ambazo naenda kukuletea hivi punde, hivyo baki nasi ili uweze kupata habari juu ya Pacome Zouzoua. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu au kutazama video zetu za BeaTV, ni kusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo hapo chini ili iweze kujiunga nasi katika kupata kila tupandishapo video zetu uweze kuwa kwanza kupata habari hizo. Na ni kwamba kama nilivyokuambia kwamba afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe ameingilia kati juu ya swala zima la Pacome Zouzoua kuhusishwa na klabu ya Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili, ambapo amesema taarifa hizo sio za kweli na ni kwamba mchezaji huyo bado ni mchezaji halali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kutokana na mchezaji huyo mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu huu, Simba Sport Club wanawinda kwelikweli kuhakikisha wanapata saini yake. Na Pacome Zouzoua ameuambia uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwamba wamuongezee mkataba hadi milioni 31 kwa mwezi. Young Africans bado hawajatoa jibu sahihi, hawajatoa jibu ambalo ni la kweli juu ya mchezaji huyo, na klabu ya Dar es Salaam na klabu ya Simba ipo juu kweli kweli, ipo kasi kweli kweli kuhakikisha wanapata saini yake. Na ni kweli kwamba mchezaji huyo Pacome Zouzoua msimu uliomalizika, yani msimu wa kiangazi, kwenye dirisha kubwa la usajili alikuwa na windo kwelikweli na klabu ya Simba Sport Club, kutokana na mchezaji huyo alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, ambapo Pacome Zouzoua alipewa ofa ya dola 500,000 ili aweze kusaini mkataba katika klabu ya Simba Sport Club. Baada ya kuondoka kwa Chama Clatous, Simba Mo Dewji alipambana kwelikweli kuhakikisha anatafuta mchezaji au mbadala sahihi wa mchezaji ambaye ataleta furaha katika klabu ya Simba Sport Club kama ilivyokuwa kwa Chama, kazi ambayo alikuwa anaifanya katika klabu ya Simba Sport Club. Na hivyo basi Mo Dewji, bosi wa Simba alikuwa anapambana kwelikweli kuhakikisha ana pata saini ya Pacome Zouzoua, ambapo alimpa ofa ya 500,000 euro 500,000 ili aweze kusaini katika klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia Pacome Zouzoua alimjibu kwamba mimi bado ni mchezaji halali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na nina mkataba na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hivyo siwezi kusaini mkataba na timu nyingine, bali ongea na timu yangu ili mambo yakikaa vizuri, mambo yakikaa poa, basi tutasaini au nitajiunga na klabu ya Simba Sport Club. Hivyo mambo yalikuwa magumu, mambo hayakuwa vizuri kwa upande wa Simba, na Mo Dewji anapambana kwelikweli kuhakikisha dirisha dogo la usajili au dirisha kubwa la usajili baada ya msimu kumalizika, anapata saini ya mwamba huyo kutoka Ivory Coast Pacome Zouzoua, kutokana na kiwango bora, kiwango kizuri ambacho anakionyesha akiwa uwanjani. Pacome ambaye alifanikiwa kufunga mabao matatu katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, ambapo alifunga mabao matatu ambapo nyuma ya mfungaji bora ambaye alikuwa na mabao manne wa mchezaji kutoka Ivory Coast. Na kutokana na kiwango chake Pacome Zouzoua mpaka sasa kwenye NBC Premier League mabao mawili, ambapo amefanikiwa kupachika mabao mawili. Hivyo Simba inapambana kwelikweli kuhakikisha inapata saini yake. Lakini pia Ally Kamwe amesema kwamba habari hizo zitupiliwe mbali na sio za kweli, hivyo Pacome bado ni mchezaji wao na wanapambana kwelikweli kuhakikisha wanamwongezea mkataba mwingine kabla ya msimu huu kumalizika. Na ni kweli Young Africans hapo juzi waliongea tena na wakala wa Pacome Zouzoua juu ya mchezaji huyo ili kama ikiwezekana imuongezee mkataba na sio kwenda katika klabu ya Simba Sport Club. Na Ally Kamwe hapo jana amesema kwamba kwa taarifa ambazo zinazidi kujiri na kutrend kwenye mitandao ya kijamii juu ya Pacome Zouzoua kuhusishwa katika klabu ya Simba Sport Club sio za kweli, na mchezaji huyo kama mkataba wake ukimalizika, kama akitaka kuondoka ataenda nyumbani kwao na baada ya muda mfupi atarudi tena Dar es Salaam Young Africans na sio kwenda kwa Simba Sport Club. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza hapo juzi baada ya mchezo wao dhidi ya Singida Big Star kumalizika. Na of course Yanga inapambana kwelikweli kuhakikisha inamwongezea mkataba mstaa huyo kutoka Ivory Coast Pacome Zouzoua ili aweze kusalia katika viunga vya Jangwani. At least wanataka kumwongezea mkataba wa miaka 2 ili aweze kuendelea kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na mkataba wake kumalizika hivi punde. Na mchezaji huyo alihitaji Young Africans imuongezee mpaka wanalipwa mshahara wa kila mwezi kuwa wanalipwa milioni 31, lakini Young Africans bado hawajatoa jibu sahihi juu ya kumwongezea mshahara huo, lakini mambo bado yako vizuri, mambo yako bomba kweli kweli. Young Africans inapambana kutomwacha Pacome Zouzoua mambo kutoka Ivory Coast kutokana na kiwango bora, kiwango kizuri ambacho anazidi kukionyesha akiwa uwanjani hivyo, na kama tunavyojua kwamba Engineer Hersi alisema kwamba moja ya wachezaji wake muhimu sana hatopenda kuacha, hatopenda kuachia, na hivyo basi atajaribu kuongezea mkataba ili waweze kusalia katika viunga vya Jangwani, katika viunga vya Dar es Salaam Young Africans kutokana na michuano ambayo wanaenda kushiriki ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na malengo makubwa ya Young Africans ni kufika hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hizo ndizo habari ambazo zinazidi kushika kasi na kusheni kabisa kwenye mitandao ya kijamii juu ya Pacome Zouzoua kuhusishwa katika klabu ya Simba Sport Club, na sio Simba tu bali na vilabu vingine barani Afrika vinamtazama Pacome Zouzoua kama mkataba wake ukimalizika. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Bye bye.